Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza Oreo cheesecake. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji biskuti za Oreo 16 au mimi nitatumia hizi ambazo zishapondwa kabisa, na wewe utaziponda kama unazo nzima, lakini kama unazo kama zilizopondwa utatumia kikombe kimoja na nusu, na pia gramu 40 ya siagi iliyoyayushwa. Utachanganya vizuri mpaka kila kitu chako kichanganyike vizuri. Okay. Sasa hivi utachukua pani yako ambayo utawekea cheesecake yako na utaweka zile biskuti mwanzo kama hivyo, na utazigandamiza vizuri mpaka zishikane vizuri. Unaona kama hivyo. Alafu kwenye bakuli lako utaweka lita 250 ya whipping cream ya baridi na gramu 60 za sukari. Utapiga mchanganyiko wako vizuri mpaka ushikane. Whipping cream yako kisha kuwa nzito kama hivyo, utaongezea cream cheese gramu 200. Unaweza ukatumia cream cheese yote unaopenda mwenyewe, na utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Alafu sasa hivi nitaongezea Oreo 10 zilizopondwa tena, na utakoroga vizuri kama hivyo mpaka kila kitu kishikane vizuri. Sasa hivi nitaweka ule mchanganyiko kwenye zile biskuti zetu kama unavyoona, na utatandaza vizuri. Okay. Alafu utaongezea Oreo tena kwa juu kama utapenda, sio lazima, hiza kuwekea tu kupambia. Unaona? Kama hivyo. Alafu utachukua plastic wrap na utafinika na utaweka kwa fridge kwa masaa 2. Baada ya masaa 2 kama unavyoona, Oreo cheesecake yetu ipo tayari. Sasa hivi mimi nitaitoa kwenye pan. Kama unavyoona, Oreo cheesecake yetu ipo tayari kuliwa, tamu ajabu, na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Kama umependa hii video, naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote, naomba uache hapo kwenye comment section below.
Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Bila afya na maasalama.